Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Lakini kwa sababu anasimamia sheria, wananchi wengi hawamtaki. Jamani kuu, mnasikia hapa? Mwenyekiti huyu ndio mhamasishaji mkubwa wa michango, lakini wananchi wengi hawamtaki kwa sababu anawabana. Sasa
Wamemchomea nyumba juzi,
wamemchomea nyumba.
ndio sababu ya yeye kutokuwepo.
Na walimvamia.
Kwa hiyo afande, hawa waliomchomea nyumba mshawabaini, mshawakamata?
Tushamkamata mheshimiwa kwa sababu alimuona kwa macho.
Aha. Uchunguzi haraka. Haiwezekani mwenyekiti ambaye anahamasisha kumbe wananchi wachangie michango kwa ajili madarasa haya yaanze kujengwa, lakini wananchi nyie mnasema hapana, mmeamua kwenda kumchomea moto nyumba yake, haikubaliki. Na hapa afande, hawa ambao hawataki kuchanga anza nao, maana inawezekana na wao ndio wahusika wakuu.
Sawa sawa.
Mwenezi wangu, maana inawezekana hawa ambao hawataki kuchangia ndio wahusika wakuu, pamoja na hakimu kuja na hii fungua kesi nyingine, sasa shtaka jingine kwa hao waliochomea na hao wengine ambao mna suspect yao muingize huko, au sivyo? Maana mtu ambaye umechangia huwezi kwenda kuchoma nyumba ya mtu. Yule ambaye hajachangia na hataki kuchangia, inawezekana yupo kwenye kundi hilo. Sasa haya mambo hayakubaliki. Mambo hayakubaliki. Lazima tufanye kazi ya ziada hapa. Hapa nitakuja baada ya wiki moja.